Wakati mwingine machaguo na kutoficha mahaba yetu juu ya kitu, mtu ama upande fulani hutufanya tuonekane wanafiki. Hii ni kwa sababu tumekuzwa katika jamii iliyo na unafiki, iliyofunzwa kutosema ukweli kwa kuogopa kuumiza mtu au jamii fulani, kutosimamia wanachokiamini kwa kuogopa kupingwa na wengi ama kukosolewa, kutokuelezea ama kuonesha hisia zao hadharani kwa kuhofia jamii itanionaje. Na hii ndo sababu ya msema kweli na mwenye kuelezea hisia zake na kuonesha misimamo yake hadharani kuitwa mnafiki. Always huwa nakukumbusha kwamba usipanic, maana hii ndio dunia na hao ndio waja. Waja vichwani wanajiuliza imekuwaje na ingekuwaje kama mwakilishi tokea area code ya 254 naye angekuwa katika kinyang'anyiro hicho. Kausheni bana, si ndio maana ya kwamba anayekuwa hayupo basi na chake hakipo. Basi tudil na waliopo, maana ukijifanya mwana kulitaka basi kubali kuwa mwana kulipata kwa baadaye. Karibu kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Kide the Best, tayari kukusogezea trending story kumuhusu dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kama Esma Platnumz, mara baada ya kuonesha dhahiri kwamba amechagua upande na kuwachagua mawifi zake wawili katika lile sakata kubwa sana kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Itakumbukwa tu kwamba Esma amekuwa karibu na kila mwanamke ambaye kaka yake, yani Diamond Platnumz, atamtambulisha kama wifi na shemeji wa taifa kwa kipindi hicho, na mara baada ya kuachana basi huhamia upande mwingine na huwa haoneshi kabisa kubaki nyuma, hubeba vilago vyake vyote na mahaba ya huku huyahamishia kwa wifi mpya, na hii kumfanya kuonekana hana msimamo, na imeenda mbali mpaka wengine wakamtungia jina bana na kumpachika jina ilapo hivi la Yuda. Esma pia amewahi kutajwa kama moja kati ya sababu za mahusiano ya Diamond Platnumz kuvunjika kwa kile kinachodaiwa kwamba uswahili wa hapa na pale ukiunganishwa na mama yao, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz anayefahamika kama Mama Dangote, kitu ambacho Esma amewahi kukikanusha pia mara kadhaa katika baadhi ya interviews ambazo amewahi kufanya. Mbali na yote, Esma Platnumz pia anatajwa kuwa na nguvu ya kumrudisha ex wa kaka yake mjengoni, na hii imekuwa tetesi ya muda sana ya Yuda mwenyewe bana. So trending story ya leo kuna hii trending kuhusiana na swala lililotokea katika mtandao wa kijamii wa Instagram usiku wa kuamkia leo mara baada ya chapisho la moja kati ya wambea wenye ushawishi sana ama ushawishi mkubwa sana Instagram anayefahamika kama Juma Lokole kuposti picha iliyozua utata na maoni mengi, maana iliwagusa wenye timu zao na hakika timu zilivutana, na hapa ndipo Esma naye pia tukamnyakua kupitia sakata ilapo hivi ambalo ameweza kulisanua. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa na ujumbe fulani hivi wa kuchagua, na ilikuwa ni kama joke ama utani fulani hivi ambao kiukweli kabisa ulisisimua sana watu. Aliposti picha moja ambayo ina picha ya wadada wa sita, umeona katika picha moja ambao wote kwa pamoja wana ushawishi mkubwa sana, na juu kidogo ya hii picha kulikuwa na kiujumbe ambacho kimeandikwa, nyumba inaungua, hawa watu sita wako ndani, umepewa nafasi ya kumchomoa mtu mmoja tu, wengine waendelee kuteketea, utamchomoa nani? Sasa zile picha ambazo ziko hapa katika hii picha moja yenye vipande sita vya picha za wadada ambao wote wana ushawishi, alikuwepo namba 1 ni Wema Sepetu, namba 2 ni AUNTY EZEKIEL, namba 3 ni Elizabeth Michael aka Lulu, namba 4 alikuwa ni Zari the Boss Lady, namba 5 alikuwa ni Hamisa Mobetto na namba 6 alikuwa ni Mange Kimambi. Umeona eh? Ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo ilipata maoni mengi sana sana sana, ikiwa na maoni zaidi ya 800 kutoka kwa mashabiki wa pande zote wakizungumzia hili. Na ndipo Esma Platnumz pia ikaonekana comment yake, umeona eh, ambayo aliweza kucomment kupitia kwenye page ya Juma Lokole ambayo ilisomeka hivi, aliandika kwamba 4 5 watoto wangu watalelewa na nani? Umeona, akimaanisha kwamba amewachagua namba 4 na 5, na katika picha namba 4 na 5 ilikuwa imesimama kwa 4 ilikuwa kwa Zari the Boss Lady na namba 5 ilikuwa kwa Hamisa Mobetto. Na kama utafahamu kwamba Zari ni mzazi mwenzie na kaka yake na Esma Platnumz ambaye ni Diamond Platnumz, pamoja na namba 5 pia Hamisa ni mzazi mwenzie pia na Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake na Esma Platnumz. Umeona eh? Kwa hiyo watu wamekuja wakajibu pale, maoni yakawa mengi sana sana sana, wengine wakiweza kumpongeza, umeona, kwa kuweza kusimamia upande wake na kujali cha kwake. Umeona, watu wakiona kwamba ya ni kweli lazima asimame na upande wake akitetea watoto wao, umeona. Lakini wengine pia wakimdiss, umeona, wakiona kama vile Esma bado anaendeleza mambo yake yale yale ya siku zote, umeona, kama nilivyoweza kukupa hapo mwanzo kuhusiana na uchambuzi wake Esma, watu wanavyokuwa wanamchukulia, jamii ambapo tayari imeshaweza kumwangalia na kuona kwamba Esma basi huwa hana ule ushikaji, yani inapokuja swala la kaka yake, kaka akihamia huku naye pia anahamia upande mwingine, pia anahamisha vilago vyake vyote na nini, kwa anamuona kama vile hana Msimamo. So hata katika hili pia bado wameendelea kumuona mnafiki labda na kumuona kama vile anajaribu kuvutia kwake, lakini moyoni hayuko hivyo. Umeona eh? Kwa Hamisa pia, timu Hamisa pia wamemshambulia sana, lakini pia timu Zari nao wamemuona kama vile kunayo namna fulani. Na kama utakumbuka kwamba siku za hivi karibuni pia kulionekana kuwepo kwa ukaribu kati ya Hamisa Mobetto na Esma Platnumz, na ukaribu huu basi ulikuja kipindi ambacho ilikuwa ni kipindi cha mwisho mwisho kule kuelekea ile sintofahamu ambayo ilikuwepo katikati kati ya Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzie huyu wa mwisho, bidada Tanasha Donna. Ikasadikika kwamba Esma anatengeneza ukaribu ambao huenda ungesababisha madhara makubwa, na tukaona pia ikafikia hatua ya Diamond Platnumz ku break up na Tanasha. Umeona, so watu wakahisi kwamba huenda Esma ile sifa yake moja ya kwamba ana nguvu sana ya kumrudisha ex yoyote wa Diamond, huenda basi ikawa inahusishwa na kwamba Esma alikuwa anapiga kampeni fulani ya kumrudisha Hamisa Mobetto, kitu ambacho Hamisa tuliwahi kupiga naye story kuna exclusive na e-trending ya Rick Media, akaweza kukikanusha, akadai kwamba ukaribu wake na Esma Platnumz lazima utakuwepo, yani ukaribu wake na Esma hauwezi kufutika kwa sababu mbali na yote tayari wako connected kwa swala zima la damu. Umeona yeye ameshawazalia bana, umeona, kwa hiyo ile ni wifi yake, yani hiyo haitabadilika. Lakini ukaribu pia na Mama Dangote, ambapo alikuwa waliwahi kusadikika kwamba wapo kwenye tafulani za hapa na pale, aliweza kukanusha na kudai kwamba hawajawahi kuingia kwenye migogoro na haiwezi kubadilika, yani hawawezi kukwepeka kuwa pamoja ama kuwa karibu kutokana na kile kitu cha kifamilia, umeona, kwa sababu tayari wako connected. Huyu kawazalia mtoto bana Dylan au vipi, ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto wa kiume ambaye amezaa na Hamisa. Kwa Zari pia ilikuwa ni hivyo hivyo, tunafahamu kwamba walipitia sintofahamu nyingi, lakini lawama kubwa huwa zinarudishwa kwa hawa watu wawili, hususan Esma Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Utakumbuka tu kwamba Juma Lokole pamoja na Esma Platnumz pia wamekuwa ni watu ambao wanatajwa sana sana sana, kwa sababu Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz ambaye ni karibu sana na Mama Dangote, karibu sana na Esma ambaye ni dada, pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. So katika machapisho mbalimbali ya Juma Lokole huwa yanazingatiwa sana kwa sababu ya ule ukaribu ambao tayari ameshautengeneza katika familia hii. So linapotokea lolote basi huwa wanahusishwa sana, na hawa wote wawili kwa pamoja wamekuwa wakiitwa Mayuda. Ile sifa ya Esma Platnumz ya kuweza kumsifia ama kugeukia upande ambao Diamond huwa anaenda, ndivyo ambavyo Juma Lokole pia amekuwa hivyo hivyo. Inatokea time Diamond akihamia huku, Juma naye anahamia huku, umeona, akiweza kumwacha huyu Juma naye anaweza kutoa neno lolote. Juzi kati tumeona mfano mzuri kwa Tanasha Donna, umeona, ilikuwa ni swala fulani ambalo limetrend sana na kwenda mbali sana sana sana, likihusisha swala hili hapo hivi la Uyuda na vitu kaa hizo. Maoni ni mengi sana na kila mtu ameweza kumchagua wa kwake kwa jinsi ambavyo anaona kwamba inamfaa na anaweza akamtetea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia ushawishi ni mkubwa sana sana sana. All in all tunafahamu kwamba kila mtu anakuwa na mapenzi yake, na ukiangalia hii ligi ilikuwa kubwa sana sana sana. So mitandaoni ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri pia, na hii ndo maana halisi ya mitandao ya kijamii kuweza kuleta changamoto, umeona, lakini pia kufanya watu wa refresh mind, umeona, na ndo maana yake. So ukichukulia mambo serious sana sometimes huwa yanawakosti watu. All in all ilikuwa swali fulani la kizushi, ila lilisisimua wengi sana, na kiukweli mimi naona wote waliotajwa hapa juu wa wadada ni wadada wenye ushawishi mkubwa sana na namba kubwa sana ya wafuasi mtandaoni. Kwa mfano mzuri basi utaangalia kwa mwanadada kama Wema Sepetu, wengi sana walimtaja na kuweza kumchagua akiwa kwenye namba 1. AUNTY Ezekiel ni moja kati ya wadada ambao pia wana fanbase yao na ni mtu wa karibu sana na Juma Lokole pia, naamini pia hata Juma angemchagua AUNTY Ezekiel. Umeona, Namba 3 huyu Elizabeth Michael Lulu naye pia ni moja kati ya wadada ambao wanakubalika sana. Umeona mambo yao na nini, jinsi ambavyo wameweka mambo yao private na nini, kwa hiyo ana fan base kubwa sana na watu wanamkubali. Zari ndo bas kabisa, yani moja kati ya wadada ambao wanakubalika ile kinoma noma, na ametajwa mara kadhaa kama mwanamke bora sana kwa Diamond Platnumz, umeona, kutokana na mashabiki wanapokuwa wanamuona mambo yake na vitu kaa hizo. Kwa Hamisa Mobetto amekuwa na fan base kubwa sana Bongo kutokana na mambo positive ambayo anaendelea kuyafanya kila siku, so naye pia mashabiki wake wamekuwa wengi wakimtaja. Na namba 6 ni Mange Kimambi ambao wengi sana wamemtaja wakidai kwamba wenyewe watamuokoa ili wafahamu chanzo cha moto huo ulikuwa ni nini. Umeona, so hii ni kutokana na fan base aliweza kujitengenezea, kupata mashabiki wengi sana kutokana na kuchambua mambo mengi ya umbea, umeona, na nini. Kwa hiyo wengi pia wameweza kumchagua Mange Kimambi akiwa ni moja kati ya wanadada wenye ushawishi mkubwa sana kutoka hapa Bongo Tanzania, umeona. So si mbaya pia wewe hapo ukatuambia chaguo lako lingekuwa nani, na kama una comment yoyote pia ambayo ungetamani kudondosha Kuhusiana na mchongo huu hapa hivi kwenye e-trending ya Rick Media ni CKCC Den, utaweza kuchapisha hapo chini kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media. Hapo chini unaweza comment, like, share, usisahau pia kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notification tunapokuwa tumepandisha taarifa fulani bomba fresh kwa ajili yako. Lakini pia si mbaya kama ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Ingia pale follow, alafu uwe wa kwanza kabisa kupata link za kukuleta YouTube kuangalia interviews na stories zote ambazo zimetrend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Big shout out to my producer Rick TZ. This is E Trending baby. I'm out here.